Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa Tamrini, kipindi ambacho hujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kukuharifu tu masuala ambayo yameitikisa taifa hili, ikizingatiwa kwamba kwa sasa, mtazamaji, macho yote inaelekea kwenye uchaguzi wa Agosti 9, tukizungumzia kuhusiana na kama siku 35 kusalia wa Kenya kubaini mbivu na mbichi. Na hii leo basi mdahalo wa leo utakuwa unafungamana na masuala ya siasa na usalama, na ambao watakuwa wananipambia kitengo cha mahojiano kwenye Tamrini, nikianza na ambaye ameketi karibu nami ni Jane Waithaka ambaye ni katibu mtendaji wa chama cha Agano. Kumbuka kwamba chama cha Agano hii leo kitakuwa kinazindua rasmi manifesto yake, mtazamaji, na atakuwa anatufahamisha nini hasa tunatarajia kwenye uzinduzi huo ambao utafanyika hii leo. Karibu sana Jane kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante sana Timothy.
Na ambaye ameketi wa mwisho kule, mtazamaji, anafahamika kama Delano Kiilu ambaye ni katibu mkuu wa PROSAC, na vilevile yeye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la IPO na vilevile ni mtaalam wa masuala ya kiusalama. Karibu sana kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante sana Timothy, tumefurahi kuwa hapa nani.
Naam. Bila shaka mtazamaji, mimi ni Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara kwenye kulia kiumbo chako ni Ann Wangechi. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter KBC Channel 1. Pengine una swali kwa wageni wa siku hii ya leo, basi fanya hivyo na mimi nikinafasika nitakuwa napitia ujumbe wako. Kwanza nianze na Waithaka, wanasema ladies first.
Indeed.
Tutarajie nini kwenye uzinduzi wa manifesto ya chama cha Agano ambacho kinaongozwa na David Waihiga?
Yes, chama chetu ni Agano na kweli ni sisi tunazindua manifesto yetu mwisho kabisa, na Wakenya wanaitarajia sana sana kwa hamu. Nataka kusema ya kwamba hii manifesto ndio itakuwa manifesto of the winning team, ya kwamba Agano Party tukiwa na kiongozi wetu Waihiga Mwaure Waihiga, tuna tumaini kubwa sana ya kwamba Wakenya mtatupatia nafasi kuwa the fifth presidency.
Haya, tunawatakia kila la heri.
Asante sana.
Kiilu, wewe kama mtaalamu wa masuala ya kisiasa, pengine ukipiga msasa baadhi ya vyama ambavyo tayari vimeweza kuzindua rasmi manifesto yao kama vile chama chake naibu wa rais William Ruto, chama cha UDA kilizindua manifesto yake siku ya Alhamisi, na vile vile chama cha Roots ambacho kinaongozwa na Profesa George Wajackoyah. Ukipiga msasa wewe kama mtaalamu wa masuala ya usalama, unasema nini kuhusiana na manifesto hizo ambazo zimeweza kuzinduliwa?
Timothy, kwa upande ya usalama tunaona ya kwamba wote wameanza kuangalia maneno ya kiuchumi, sekta ya kiuchumi sana sana, na zile fedha ambaye watakabidhi kwa mkono ya Wakenya wengine. Ile kitu ambaye inatushangaza ni ya kwamba swala ya usalama haijajibiwa haswa kwa hizi manifesto ambaye tumeyasikia, na tunajaribu kuangalia na kusikiza vile maneno itaendelea mbele ya kwamba vitu za ugaidi, upelelezi hazijajibiwa haswa. Tunasikia tu vitu mingi sana kuhusu kiuchumi, sekta ya kiuchumi, lakini upande ya usalama haijashikwa vizuri kabisa. Pale haijashikwa vizuri na hawa.
Nije kwako, amezungumzia swala nyeti, maanake usalama ndio kigezo kikuu ambacho kinaweza kusaidia kwamba zoezi la uchaguzi, zoezi ambalo Mkenya anajitokeza bila wasiwasi wowote kufika pale na kutekeleza wajibu wake wa kidemokrasia. Pengine kwa mtazamo wako, IEBC na hata vitengo ambavyo vinahusika na usalama vimeweza kupiga msasa, vimeweza kujipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba zoezi hili litakuwa lenye bila mushkil yoyote, kwa mtazamo wako?
Wakati tulikuwa na mkutano na IEBC last week, waliweza kutuelezea ya kwamba wamefanya kila chochote chenye kinawezekana kuhakikisha ya kwamba hii uchaguzi utakuwa free and fair. Na kusema ya kwamba utakuwa free and fair, kitu cha kwanza kabisa ni usalama wa kila mwana Kenya mwenye ataenda pale, hata ikiwe ni saa ngapi. Tuseme wengi sana watakuwa hapo hata saa 9. Kwa hivyo tunatarajia kwamba IEBC na serikali ya Kenya bado inaendelea, serikali ya Uhuru bado inaendelea, itaweza kuhakikisha ya kwamba tuko na usalama wa kutosha katika hii zoezi, na kama daraja tunazoea tunaangalia Kwa makini sana tuweze kuona ya kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha, na hata pale wakati wa kuhesabu zile kura na tunatarajia kwamba watahakikisha ya kwamba kila vote itakuwa protected na itakuwa itaweza kuhesabika vilivyo.
Naam.
Yes.
Nije kwako Kiilu, baadhi ya vile vitengo ambavyo vimekuwa vikishughulikia uchaguzi kama Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imeweza kutoa majina ya kaunti ambazo kidogo zimeorodheshwa kama maeneo ambayo huenda ghasia zinaweza kuzuka, katika lugha ya Kiingereza hotspot. Pengine nyie kama ambao mko kwenye ile kitengo ya usalama, wewe kama katibu mkuu wa PROSAC na vile vile mkurugenzi wa IPO, mmefanya nini ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo hatushuhudii ghasia? Pengine taarifa za kijasusi mmepata kuhusiana na nini hasa kinapangwa na masuala kama hayo?
Kwa sekta ya usalama tuko na watu wengi sana. Unajua, kwa sekta ya usalama, Timothy, tuko na private security guards. Saa hii tuko na more than 700,000 private security guards. Tunafanya kazi pamoja na police, pamoja na majeshi, multi agency cooperation. Kwa hivyo tumekuwa kwa ground na tumekuwa tukiwahimiza Wakenya ya kwamba usalama ni cha muhimu sana. Hii uchaguzi itapita, lakini baadaye utakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Lakini ile shida ipo, tuongee wazi. Uchumi ya Kenya sahi kuna shida kubwa sana. Karibu watu milioni 12 hawana ile uwezo ya kuweka chakula kwa meza. Tukiangalia sana hizi pesa za mataifa ya nje, foreign exchange hamna kwa central bank sahi. Tuko na shortage ya forex. Tuko na shida ingine, bei zimeruka. Unga ukienda kununua, unga ni pesa ngapi? Ukienda kuangalia mafuta, mafuta ni pesa ngapi? Hata msongamano wa magari kwa barabara sasa hii imepunguka. Inamaanisha ya kwamba Wakenya kwa kiuchumi wako na shida, wanasikia uchungu sana. Na hiyo kitu kama hatutaangalia sana, sio shida ya uchaguzi ambaye itatusumbua sana. Usumbufu utakuja kwa sababu ya uchumi ya Kenya kutokuwa na ile nguvu ambayo inapaswa kuwa nayo. Tukiangalia tena kwa ile pato la taifa inaitwa GDP. Pato la taifa inasema ya kwamba kwa miaka 2021 tulikuwa na 7.5% growth, 7% growth of the country kiuchumi. Tulipanda kutoka bilioni ilikuwa 98, saa hii tuko 108. Inamaanisha ya kwamba uchumi inaanza kukua, inanenepa. Lakini tukiangalia kwa ground, watu hawana chakula, watu wanashindwa na kuishi Nairobi tuseme.
Naam.
Kitambo ilikuwa wewe ukiwa Nairobi, ukiwa na kazi, unachukua pesa yako ama unachukua mali yako na unapeleka nyumbani. Unawaambia asante sana, asanteni sana nyinyi watu wa nyumbani, mkae poa. Lakini saa hii watu wa nyumbani, wazazi wale wamezeeka sana, ndio sasa wanatafuta, wanatuma beans, maragwe, wanatuma mahindi, ndio mtu akuje hapa Nairobi asage, ndio akuwe na unga ya kula. Sasa hiyo ni shida. So vile tunaangalia mpaka chini. Maneno ya usalama sio maneno ya risasi tu, sio maneno ya kuangalia uhalifu tu, ni kuangalia huyu mtu akiwa na kazi, akiwa na chakula, ako sawa, hana ile nia ya kuanza kuangalia hiyo jirani yake, ametosheka.
Amejitoshelesha kibinafsi. Ashika.
Kwa hivyo maneno ya usalama ya huu uchaguzi, tunajua ya kwamba NCIC wamefanya kazi yao, IEBC wamefanya kazi yao. Pia sisi watu wa usalama tumekuwa tukiongea na wenzetu tukisema ya kwamba kwa ground, please, tafadhali, hata kwa zile counties ambaye tunaita hotspots, tulieni, tulieni. Lakini tumeona kwa viongozi, tafadhalini mushike hii taifa kwa steering wheel vizuri, kwa sababu uchumi sahihi tuko na shida.
Tusichochee wananchi kuzua ghasia. Pengine amezungumzia swala muhimu zaidi kuhusiana na uchumi wa taifa hili, maanake viongozi wengi wamekuwa wakizungumzia swala hilo kwamba deni la kitaifa limeongezeka zaidi, na nyie ambao mnatafuta uongozi, David Waihiga Mwaure pamoja na kiongozi wa chama cha Roots Wajackoyah, Raila Odinga pamoja na William Ruto, tutarajie masuala yapi au mikakati ipi yanawekwa ili kuhakikisha kwamba taifa limerejea katika hali ambayo itakuwa bora zaidi, uchumi uweze kuboreshwa, pengine mnapozindua manifesto yenyu hii leo?
Tunaona ya kwamba hasa wakati huu tuko na shida sana ya uchumi na pia tuko na Na katika hali ya deni kubwa na ya kwamba kila kitu chenye tunaweka kwenye akaunti ya serikali inaenda kulipa madeni. Na kwa hivyo watu development issues na kubuild the economy inakuwa a second imekuwa imepelekwa chini kidogo. Lakini nasema ya kwamba uongozi wenye tutaleta katika Agano ni uongozi tofauti sana. Tumekuwa tukiwa na budget reading kila wakati, allocation of funding, lakini tunaona ya kwamba sana sana serikali zenye zimepita zimekuwa zikishughulikia sana sana budget based on procurement. Ukiangalia procurement itakuwa ni nini, ni biashara gani itatokelezea pale, ni nini tutakuwa tunafaidika hapo pale, na hiyo inashikana sana sana na corruption. Unakuta ya kwamba zile budget, ile funds zenye ziko zinaegemea, watu wanaangalia sana procurement agenda. Itakuwa nini kwangu? Tutaweza kutengeneza pesa ngapi? Hiyo imekuwa ndiyo shida sana sana. Against ile thinking ama planning yenye inakuwa ya kwamba tunaangalia mashida za watu, development agenda, vile tutatengeneza uchumi wa yule mtu mwenye ako chini. Rafiki yangu hapa amesema ya kwamba the economy is growing, lakini inakuwa wapi? Pale juu. Ukiambia Mkenya wa kawaida hajui economy inakuwa kwa sababu hakuna pesa hapa mashinani. Economy inakuwa kwa sababu tuseme ya kwamba the top guys kama banking system wanasema they are reporting, wanatuambia kila saa wanatengeneza pesa, lakini watengeneza pesa kwa sababu serikali inaomba kutoka kwao, ina borrow kutoka kwa hizi institutions, rather than wakati wa Kibaki tulikuwa na wakati mzuri sana kwa sababu serikali haikuborrow kutoka kwa banks, local banks. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wanakuja chini kutuuliza, mwananchi unataka nini, uko na idea gani, ni gani vile tunaweza kukusaidia. Kwa hivyo pesa zilikuwa zinaingia mashinani na kila mtu angeweza kufanya kitu chake kidogo na akaweza kujihumudu.
Naam, nitakuwa narejea kwako maanake umezungumzia vizuri swala nyeti, swala la ufisadi kwamba imeweza kudumaza kuna kulemaza uchumi wa taifa hili, na kiongozi huyo wa chama cha Agano ameweka paruanja kwamba shilingi trilioni 20 ambazo ziko kule nje atahakikisha zimerejea hapa nchini akichukua hatamu za uongozi.
Zenye ziko nje. Yes.
Nije kwako Kiilu, kuhusiana tu na ile tume hii ya uwiano na utangamano nchini NCIC ilikuwa imekuja na ripoti au ile orodha ya wanasiasa ambao wanastahili kupigiwa mfano ambao wamekuwa wakieneza amani maeneo tofauti wanakwenda, na kuna ile orodha ya wale ambao kidogo wamekuwa wakieneza chuki, na kwa mtazamo wao kwamba hii itasaidia kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanakuwa macho na kujiepusha na wanasiasa ambao wanazua vurugu wakati huu wa uchaguzi. Pengine kwa mtazamo wako hiyo itakuwa suluhu katika kuhakikisha kwamba zoezi la uchaguzi la Agosti 9 linakuwa bila tatizo lolote au uhasama?
Timothy, hiyo ni suluhu moja. Hiyo ni suluhu. Na NCIC wamefanya vizuri. Manake walitaja hao. Wakati walitajwa wakaacha kuongea vile walikuwa wanaongea kitambo, si ndio? So hiyo kitu vile NCIC walifanya ilikuwa kitu mzuri. Lakini tuseme ukweli, hii uchaguzi ambaye inakuja tumekuwa na amani kuliko zile zingine ambaye zimepita sana, na hiyo amani ndio tunataka kudumisha zaidi. Na watu ambaye wanafanya upelelezi wanaendelea na kazi yao vizuri. Tumeona George Kinoti upande ya DCI anafanya kazi mzuri, Hilary Mutyambai IG anafanya kazi mzuri. Huwa wamedumisha amani upande ya uchaguzi sana, na ile multi agency cooperation na simulations ambaye zimetendeka zimesaidia sana kwa kila county, kila mali unaona ya kwamba kuna amani, na wakati kuna vurugu inaanza inazimika haraka sana. Kwa hivyo NCIC na agencies kama wale wengine wamefanya kazi mzuri, hatuwezi sema wamefanya kazi mbaya. Upande ingine ya tuseme maongezi kwa social media ndio tunakuwa na shida sana. Ukiangalia upande ya social media na vile watu wanaongea sahihi, NCIC inafaa wawe na jinsi ambayo wanaweza ingilia kwa social media ndio wakuwe na controls pale, lakini kwa sababu hapa nje mtu akiwa kwa interview, akiwa kwa rally, political rally na ama kitu kama hiyo anaweza ongea, lakini kwa social media kila mtu ametoa handbrake, amelegeza ile center bolt, wanaongea matope kabisa kabisa kabisa, na hiyo ndio inaharibu watu, inaharibu watu kwa nia kwa mfano unajua vile mtu ambaye hana kazi sahihi anaanza kuongea, ukiwasikia kwa ground Hizo vitu si mzuri.
Vyovyote vile.
Kwa hivyo NCIC wasiangazie tu wale ambaye ni viongozi, waangalie pia kwa ground. Kuna shida kwa ground. Sahihi.
Nije kwako. Baadhi ya ajenda umezungumzia kuhusiana na uchumi, kuboresha uchumi na kupambana na vita dhidi ya ufisadi. Pengine katika masuala ya elimu, manake wanasema elimu ni ufunguo wa maisha ya kesho. Tutarajie nini? Ajenda ipi itaweza kuwekwa? Na unapozungumzia masuala ya elimu, kumekuwa na visa vingi ambavyo vimejitokeza siku za hivi majuzi kwamba baadhi tu ya wawaniaji wamejitosa ulingoni na wamekuwa na zile stakabadhi gushi kuwania viti ambavyo hawastahili kuwania.
Okay, hata kabla niseme mambo za elimu, nataka kuongea habari ya unga. Niseme ya kwamba juzi waziri wa agriculture alisema ya kwamba wako na mpangilio wa kuleta mahindi kutoka nje ili waweze kupunguza bei ya unga. Lakini tunaona hayo ni mpangilio, kama vile nimesema tu procurement agenda. Ni mpangilio ya watu wachache, zile kampuni zimechaguliwa, kwa sababu kama ingekuwa ya wazi ya kwamba mama yule ako Nyamakima angeweza kukimbia Tanzania, akimbie popote, alete mahindi na aweze kujaza hiyo pengo, kwa sababu pia watu wa Githeri wanataka mahindi ikiwa bei rahisi, bei ya chini.
Naam, bila shaka. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kuangalia, na pia tungesema ya kwamba labda waondoe ile tax, waondoe tax kwa mahindi, waondoe tax kwa unga, ili hiyo unga iweze kwenda chini kabisa. Serikali iweze ku facilitate that. Saa hizi watoe tax yote kwa unga ili tuweze kufanya unga iende chini na watu waweze kupata chakula. Tukiingia kwa nafasi ya education. Education ni muhimu. Kila mzazi, kila everybody, budget zetu zote tunapelekanga kwa shule kwanza, alafu tuweze kuangalia mambo zingine. Na katika mpangilio wetu tutapeana free education primary, secondary, na pia kitu moja kwamba tunataka kuangalia sana ni higher education. Unakuta ya kwamba unapo ingia university kuna ile admission fee yenye unalipishwa, na hiyo admission fee inakata watoto wengi sana kutoka kukosa kwenda university level. HELB na pia University Admission Board ingeangalia ya kwamba wanafunzi wote wanaingia, kwa sababu immediately after that unapewa HELB loan na zile zingine loan zingine zenye ziko. Kwa hivyo ingekuwa sawa wanafunzi wanaingia, wana register for free, wanaingia na hiyo deni inawekwa pamoja na HELB. Tukiingia pia kwa mambo ya free education, it is free for some and not for all. Kwa sababu unaangalia unaona watoto wenye wako public school ndio tu wenye wana benefit, but 70% ya watoto wenye tuko nao Kenya hii wako kwa slums. Wako pale chini kama vile mwenzangu amesema, wako slums, nao watoto hawa benefit kutokana na hii mpangilio. Hapo mbeleni kulikuja mashule za slums zikapewa hiyo capitation, lakini baadaye haijaendelea.
Shukran.
Ni vizuri kujua kwamba kila mtoto wa Kenya apewe free access to education.
Asante. Naarifiwa na mwelekezi wangu muda umeyoyoma. Nije kwako kuhusiana tu na swala hili, ushirikiano kati ya taifa hili la Kenya na mataifa ya ughaibuni, manake kazi ambayo unaifanya kidogo mnashirikiana na wale wa kimataifa kuhusiana tu na kuwa na zoezi ambalo ni kutakuwa na utovu wa usalama hapa nchini. Kwa dakika moja hivi.
Kwa dakika moja, unajua Kenya ni nchi mzuri. Tuko na marafiki wengi. Nchi za kigeni wametupatia support kubwa sana. Sana sana kwa ugaidi na upelelezi wa ugaidi. Na hii vita dhidi ya ugaidi. Kwa hivyo Kenya iko sawa, haiko mali mbaya, tuko mali mzuri, na tunategemea ya kwamba tukiendelea mbele tutapata usaidizi zaidi kwa kutoka nchi za kigeni. Ile kitu tunajua ya kwamba ni ya kwamba utawala ya saa hii kuna mpito. Kuna ile kitu inaitwa transition. Na transition, wakati ya transition kila mtu anaenda nyumbani. Wengine sasa wanaanza kujaza pengo. Kwa hivyo inategemea sana sana, especially watu kama Agano, wale ambayo wataanza kuingia, viongozi ambao wataanza kuingia kwa ofisi, wawe pia na ile nia mzuri na ile moyo mzuri ya kuhusiana vizuri na hizi nchi za mataifa za kigeni. Ile kitu ingine ningependa kusema, Timothy, ni ya kwamba Kenya saa hii sio nchi ambaye hatuna pesa. Tuko na pesa. Shida yetu sana sana kwa upande ya uigizaji ni we are too dependent, overly dependent. Na inafaa sisi tuanze kuwa productive, more productive, ndio sasa usalama iendelee kuyoyoma.
Asante. Naarifiwa muda umeyoma, sekunde 10 kila mmoja na tumalize.
Kwa hizo seconds nataka kusema ya kwamba IEBC last time tulipoteza over karibu 500,000 votes kwa zilikuwa ziliharibika. Ya kwamba wakati huu tafadhali jaribuni sana muweze kuona hakuna vote yote yenye itaharibika, kwa sababu kila vote ni ya muhimu.
Asante. Sekunde 10.
Kwa hiyo sekendi 10 wa Kenya, tafadhalini tuwe na amani. Mbele maneno itakuwa mzuri, najua tutakuwa na fedha, tutakuwa na chakula, tutakuwa na kila kitu. Msipelekwe na uchaguzi kwenda kudhuluma yule mwenzako, jirani wako. Tuendelee na amani, tuendelee na usalama na tuone mbele.
Asante na hapo ndipo tamati ya kipindi cha Tamrini. Maongezi mazuri zaidi, muda ndio umekuwa kidogo, lakini tutakuwa tunatafuta nafasi siku nyingine kuweza kuzungumzia masuala haya ambayo bila shaka yanatuhusu kama wananchi. Mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na katibu mkuu wa PROSAC ambaye vilevile ni mwenyekiti wa shirika la au mkurugenzi mkuu wa shirika la IPU ambaye vilevile ni mtaalamu wa masuala ya usalama Delano Kiilu, hali kadhalika Jane Mwithithia ambaye ni katibu mtendaji katika chama cha Agano, chama ambacho kinazindua manifesto yake hii leo. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Usukani kwa sasa na wacha kwake mwenzangu Irene Muchumo Oding akuletee taarifa kwa lugha ya King'eng'e mwendo wa saa 7. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha na kutakia adhuhuri angavu. Kwaheri.